Polisi mkoani Mbeya inashikilia watuhumiwa watano kwa kosa la kujeruhi na kumteka mtu mmoja kisha kuondoka naye wakimtuhumu kuwaibia sumu. Ndugu zangu wanahabari, muda wa miezi miwili iliyopita mlipata taarifa mwanafunzi wa chuo cha Mzumbe aliuawa na wenzake simply wakimdai ameiba simu. Hii nayo imeshakuja ni mbinu za uhalifu. Watu wanatumia mbinu kwamba umeniibia simu yangu, wanakushambulia, wanakuambia lipa ili uweze kulipa hata kama hujaiba. Tunasema ukiibiwa chochote, toa taarifa kwenye uongozi wa serikali. Toa taarifa kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu kwenye eneo lako, lakini sio kujichukulia sheria mkononi, kumkamata mwizi na kumwadhibu, kumkamata mwizi na kumdai hela. Ni kwamba tukio hili lilitokea tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika baa ya Nasoma, eneo la kwa Mama John, kata ya Ilomba, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, ambapo Ismaili Yusuf mwenye miaka 28, fundi magari mkazi wa Lioto, alishambuliwa kwa kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na watuhumiwa wao, ikiwepo kumjeruhi kwa chupa kichwani upande wa kushoto wakimtuhumu kuibiwa simu ya mkononi. Watuhumiwa mara baada ya kumshambulia walimchukua na kumuingiza kwenye gari namba T 134 CCR, ile gari iliyoko pale Toyota Prado, na kwenda naye mahali kusikojulikana, huku wakiwapigia simu ndugu wa huyu bwana Ismaili kumwambia kwamba ndugu yenu ameiba simu yangu, njooni mlipieni hela. Polisi walipopata taarifa ya tukio hili walifuatilia, na kesho yake tarehe 2 mwezi wa 6 mchana tulifanikiwa kwenda kuwakamata hao watu wakiwa eneo la Sabasaba, wakiwa tayari wana yule mtu akisubiria ndugu wapeleke hela ili waweze kujichukulia hela. Watuhumiwa jumla yao tumewakamata wako watano kwa kosa la kumteka huyo mtu. Lakini katika hatua nyingine, jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa watano wanaojihusisha na vitendo vya wizi wa fedha kwa njia ya mtandao. Ni kwamba polisi mkoani Mbeya imekamata watuhumiwa watano wanaojihusisha na wizi kutoka kwa watu mbalimbali wakijitambulisha kuwa wao ni viongozi waandamizi wa serikali ili kuwapatia ajira kutoka serikalini na wakidai kwamba wao wametoka TAMISEMI. Watuhumiwa tuliowakamata wa kwanza anaitwa Kesi Semeni Obele au kwa jina lingine Semeni Rashid, ana miaka 24, mkazi wa Iwalanje Mbeya vijijini, ambaye amekuwa akijitambulisha mtandaoni kuwa yeye ni kiongozi mkubwa wa serikali, kiongozi mkubwa ni waziri wa TAMISEMI. Lakini pia amekuwa akijitambulisha kwamba ni yeye naye ni mkuu wa wilaya fulani ya serikali yetu, ambaye amekutwa na laini za simu 33. Laini za simu 33 ziko pale. Airtel ziko line 25, Vodacom ziko line 4 na Tigo line 1. Mtuhumiwa amekuwa akijipatia pesa kwa udanganyifu kati ya shilingi 300,000 hadi 500,000 kwa ajira ya mtu mmoja katika sekta ya afya na ajira katika sekta ya elimu au walimu kwa shilingi 200,000 hadi shilingi 300,000 kwa mtu mmoja, na kazi za uhudumu kama katibu mahususi shilingi 50,000 mpaka 100,000 kwa mtu mmoja. Hawa ni matapeli, wamekuwa wakipelekea watu message kwamba wametoka TAMISEMI na wanafanya recruitment ya kupata watu wa kazini. Kwa hiyo ukilipa hizo hela kama nilivyotaja hapo juu unapata nafasi ya kazi. Lakini katika tukio lingine la mwisho, polisi mkoani Mbeya inawashikilia watu wawili kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 6 majira ya saa 5 katika nyumba ya kulala wageni itwayo Comfort iliyoko kule maeneo ya Mbarali, kata na tarafa ya Rujewa wilayani Mbarali mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kukamata meno hayo kwenye mfuko wa sandarusi. Tumekamata vipande viwili vya meno na watuhumiwa wawili. Upelelezi wa kesi kwa kushirikiana na wenzetu wa maliasili unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa tutafikisha mahakamani.